Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya cryptocurrency, mafunzo ya pesa mtandao, mafunzo ya kutumia mifumo mbalimbali ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa kama wewe sio subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesha subscribe kwenye channel, basi hakikisha una like na kucomment pia. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa wale ambao wanafuatilia hii channel mpaka hivi sasa tumeshafikisha subscriber 2,000 kwenye hii channel. Namshukuru Mungu, nasema alhamdulillah, asanteni sana kwa support yenu. Tuzidi hivyo hivyo kushare hii channel kwa watu wengine ili na waweze kupata mafundisho haya. Sasa hapa leo katika somo letu la leo ambayo tunaenda kujifunza ni jinsi ya kuifahamu na kuzifahamu taarifa ambazo zinapatikana katika hii roboti la Johnny Blockchain. Hii ni blockchain technology project ambayo imekuja kutupa sisi njia ya kutengeneza passive income kwa njia ya kutupa robot. Robot lake ni gharama rahisi tu ambayo unalinunua kwa dola 25. Ukishalinunua basi baada ya hapo una uwezo wa kuliconnect na exchange yako ya Binance au ukaconnect na PancakeSwap au Uniswap kwa ajili ya kuliunganisha robot katika exchange hizo ili liweze kukufanyia kazi. Na pia vile vile huku gas fee hakuna ya kulipa ile moja kwa moja, bali utakuwa unalipa gas fee kila siku ya Jumapili. Kwa wao kule kwao mfumo uliko ni siku ya Jumapili, lakini kwetu sisi ni Jumatatu saa 4 kamili asubuhi utakuwa unalipia fee. Kwa hiyo kila siku boti linapokuingizia faida, basi fee zako utaziona hapa, ambazo hii fee unalipia ndani ya siku 7. Yani hii fee inatengenezwa kwa siku 7, manake boti litahesabu mpaka siku ya Jumapili, ndo siku 7 ya wiki. Kwa hiyo wewe utatakiwa kulipa. Kama kwa mfano kama sasa hivi ndani ya wiki hii hapa mpaka hivi sasa leo siku ya Jumamosi natakiwa fee ambayo ipo kwa sasa ni hapo. Kwa hiyo itakuwa inazidi kuongezeka kwa kadri profit zitakavyokuwa zinazidi kutengenezwa. Na kama nilivyowaambia, hii ni njia ya kutengeneza passive income. Nimeanza tarehe 24 na ndio maana hapo unaona boti langu limekuwa activated tarehe 24. Baada ya kuanza nikaanza kufanya trade. Sasa mpaka hivi sasa total profit ambayo imeingizwa na iko ndani ya Binance Exchange ni total profit ni dola 76.4, lakini hapa wananionyesha profit ambayo imetengenezwa ndani ya siku 7. Umeona taarifa zake ndo hizi hapa, ambayo unaona ni dola 68 point ngapi hiyo, point 51, na kwa leo tu hapa tayari nimeshaingiza dola 2.93. Tukumbuke hii trading zinazofanyika hapa kwenye zinazofanywa na hili robot la Johnny Blockchain si future trading, ni spot trading. Na pia mnatakiwa ufahamu kwamba hii sio investment platform kama watu wanavyodhania kwamba labda nikiweka dola 100 napata ngapi kwa siku. Hakuna huku, hakuna mambo ya return on investment ambayo iko constant. Hapana, return investment iliyokuwepo huku ambayo sio fixed, yani sio constant, ni kwamba inategemea na hali ya soko na token ambayo umeitrade imepanda kwa asilimia ngapi au imeshuka kwa asilimia ngapi. Sasa hapa kama unavyoona kwenye chati yangu hapa chini utaona hii boti kwa kweli inavyofanya kazi, inafanya kazi vizuri sana. Umeona eh? Na hizi ni tarehe ambazo kila siku inapokuja tarehe mpya inakuonyesha mapato uliyopata. Kwa mfano hapa tarehe 29 iliweza kuniingizia dola 18.91. Umeona tarehe 30 iliweza kuingiza dola 7.54. Umeona dola tarehe 31 iliweza kuingiza dola 9.86. Tarehe 1 ambayo ndo mwaka mpya hiyo ya juzi iliweza kuingiza dola 8.6. Tarehe 2 pia iliingiza tarehe dola 8.11. Jana tarehe 3 iliweza kuniingizia dola 12.56, na leo tarehe 4 ambayo ndo kwanza siku imeanza, tuko ya Jumamosi leo, tayari hapa mpaka hivi sasa tu na dola 2.93. Kwa hiyo hii ni njia ya kutengeneza passive income, na ndio maana nikasema kwamba hii sio investment platform kama unavyoona Mapato ya siku yanatofautiana kutegemeana na hali ya soko, sio kwamba zipo constant labda kila siku unapata dola 10 10 10 10. Hapana, hii ni trading platform ambayo unaingiza faida kutokana na hali ya soko jinsi ilivyo na mtaji uliotumia kuwekeza kwenye token husika na pia vile vile na token ulioichagua kutrade. Sasa hapa mimi nachotaka kufundisha, nataka nifundishe jinsi ya kuweza kuzitambua taarifa ambazo zinatolewa na hizi zipo kwenye hizi robots. Hapa nipo kwenye dashboard yangu sasa na navigate, natoka hapo na kuja sehemu hii hapa ya robot, ili tuweze kuingia kwenye sehemu ya robot kuweza kuona taarifa ambazo zipo hapa. Ukifungua tu utaona kuna taarifa hizi, kuna active robot, inamaanisha mpaka hivi sasa zipo robot saba ambazo ziko active zina trade, na robot tatu nimezi achieve kwa maana ya kwamba nimeziweka huko ambazo hazifanyi kazi. So kwa hiyo ili robot uweze kuachieve lazima uistop ndo uweze kuachieve. Umeona eh? Uistop kutrade yake, uisimamishe kutrade alafu ndo uweze kuachieve. Na hapa inaonyesha kiasi cha profit ambacho kipo total profit iliyokuwepo ndani ya spot wallet, na hapa inaonyesha kiasi cha profit ambacho kiasi cha mtaji. Hii hapa ni no, sio total profit. Hii inaonyesha total capital ambayo ipo kwenye spot wallet, na hapa inaonyesha kiasi cha mtaji ambacho kipo sokoni kina tradiwa na hili John Robot. Sawa. Sasa hapo ukishuka chini utakuja kuona kuna taarifa hapa zipo, kuna hii hapa, kuna hapa Binance. Hizi taarifa hizi zinamaanisha nini? Ndio hizo nataka nije kukuelezea. Kwa hiyo hapa ukifungua unaona hii ndo token yangu ya kwanza niliyoanza nayo kutrade ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 24. Hii token ipo ndani ya Binance Exchange kwa sababu hii robot nimeunganisha na API ya exchange ya Binance ambayo token symbol yake inaitwa DFUSDT. Sawa, ambako hapo ukiangalia wanakwambia total jumla ambayo ujumla wa trade ambazo zimefanyika. Kwanza mpaka sasa hivi token hii tu ya DF imeniingizia faida ya takriban dola 29.78 na miamala ya trade ambazo zimefanywa mpaka ikafikia mimi kuweza kuniingizia profit hiyo ni trade 303. Maanake miamala ya kubuy na kusell, buy na kusell. Maanake hili robot lina buy low na kusell high, lina buy low na kusell high automatic, na ndo maana ya spot trading. Spot trading tunapata fursa hii, ni fursa ya kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu. Sasa kuna wengine wanafanya manually, lakini hapo ukitumia mfumo wa Johnny Blockchain Robot unafanya automated, yani automatic kwa kutumia robot ndio inakufanyia kazi hiyo yenyewe automatic. Na hapa unavyoona kwamba hii profit, jumla ya profit iliyoingizwa na hii token tu, asilimia za mapato yake ni jumla ni sawa sawa na asilimia na jumla ya asilimia za mapato ni 123.68, ndio inaitwa ROI. ROI maana yake ni return on investment, umeona, kutokana na mtaji ambao umewekezwa kwenye hii token. Kwa hiyo hii token ilipanda kwa asilimia toka nimeanza mpaka hivi sasa imepanda kwa asilimia 123.64 ambayo hizo ni sawasawa na dola 29.78. Na pia ukija hapa utakuja kupata kuna taarifa ambazo zipo muhimu ambazo nataka pia nizitolee maelezo ili uweze kufahamu hizi taarifa zinahusu nini. Asset haya, kwanza kitu cha kwanza tutaangalia hii lot. Mpaka hivi sasa hii token ina lots 10. Nikisema lots sio zile lots za kwenye forex trading. Lots maana yake ni ile ununuaji, zile DFI token zilizonunuliwa, sawa. Kwa mpaka sasa hivi kuna DFI 1350 ambazo zimenunuliwa, ambazo hizi DFI 1350 ni sawasawa na lot 10, yani lot 10 maanake lilikuwa lina kila ninavyo drop inanunua lot ya kwanza, lot ya pili, lot ya tatu, kutokana na kiasi cha fund ambacho umeelekeza ili wote ambaye inanunua kwenye kila lot, sawa. Kwa hiyo kwa lots hizi tu 10 au kwa DFI hizo tu 10 imetumia sawa, hizo lots 10 ambayo ni sawasawa na DFI token za DFI 1350 ni sawasawa na jumla ya mtaji ya USDT 145.92. Kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo imetumika kwa ajili ya kununua hizo DFI 1350 ambayo ni sawasawa na lots ngapi? So, lots 10, sawa.
Halafu kitu kingine hapa ni hii sell now value. Sell now value ni kwamba hizi token zinasubiria kuuzwa, ambayo hii hapa ni bei ni jumla ya pesa ambayo inasubiria ili hiyo token iweze kupanda iweze kuuzwa. Lakini sasa kama tunavyoona spent value ambayo ni dola 145 USDT, na hii hapa sell now value ambayo hizi pia ni USDT 117.19 zipo chini, maanake hizi ni kubwa kuliko hizi hapa. Kwa hiyo hapo maanake hii token inamaanisha ipo kwenye floating loss, sawa, ipo kwenye floating loss kwa maana ya kwamba haipo kwenye faida, sawa, haipo kwenye faida. Kwa hiyo endapo kama utaamua kusema uforce robot liuze hizo token ili ukafungue trade nyingine, maanake utapata loss, utapata loss ambayo hiyo itakuwa ni loss ya kujitakia. Na loss yenyewe unataka kujua utapata loss ya kiasi gani? Maanake utachukua hii spent USDT utatoa na hii sell now value utajua. Kwa hiyo hapo sasa hivi hiyo token ipo kwenye floating loss kwa sababu imeshuka. Sawa eh? Na taarifa nyingine ni hapa average price. Average price manake ni wastani wa bei ambayo hizi token zimenunuliwa. Kwa hiyo hizi token zote zimenunuliwa katika wastani wa bei hii hapa ya 0.1081, umeona ambayo sasa hivi sokoni hii token ukifungua kwenye Binance Exchange utakuja kukuta ni sawasawa na iko kwenye bei ya ambayo hii ni market price. Sasa market price ya 0.08687, sawa eh? Sasa ili uweze kuuza hizi lots hizi ambazo hizi ili uweze kuuza kwenye profit, ambako hapa inatakiwa hii current price ifike mpaka kwenye bei hii hapa ya 0.087, maanake hii ndio profit level, kwa maana kwamba boti hii token ya DF itakapofika katika profit hiyo hapo, katika bei hiyo hapo, itaweza kuuza kwenye profit na kuweza kukuingizia wewe profit. Kwa hiyo kama sasa hivi bado haijafikiwa, basi itaendelea kuishikilia hiyo position mpaka itakapofanyaje, mpaka itakapokuwa imefika kwenye bei hiyo na kuweza kuuza. Kwa hiyo kwa taarifa hii kwa robot hili basi na hizo robot nyingine pia taarifa ndio hizo hizo. Kwa hiyo ukiona spent value ipo kubwa kuliko sell value, manake hapo upo kwenye nini? Kwenye floating loss ambayo bado haijakuwa loss, itakuwa loss endapo mpaka utakapoamua kulistop robot manually kabisa, au utakapo liforce robot liweze kuuza. Na ukitaka kulistop robot liweze kuuza kwenye loss, utabofya hapa. Ukibofya hapa itafunguka hivi, utakuja kuchagua hapa neno edit. Ukibofya edit hapo, namna hii itafunguka robot lako. Kwa hiyo likishafunguka robot lako, wewe utakuja kwenye hizi sehemu hizi, umeona eh? Sasa hivi kwa hali ya sasa robot lipo katika infinity, katika robot type lipo katika nini? Infinity, katika mode ya kutrade ambayo ni infinity, manake yeye yenyewe inanunua na kuuza, inanunua na kuuza milele mpaka mimi mwenyewe nitakapoamua kufanyaje, kulisimamisha. Sawa. Sasa nikitaka ili robot labda nilifunge, umeona eh? Nilifunga ili robot labda sitaki, nataka ni ile pesa ambayo nimeiwekeza kwenye hii robot itoke na robot iweze kuuza zile lots zote au zile DF zote na iweze kuniingizia profit, basi nitakuja kujaza kubofya hii hapa kwamba hii hapa maana yake inasema hivi kwamba itaacha kununua sasa, itakuwa inunui. Maanake kwamba vipi? Kwa sababu hapa token kila inavyoshuka yenyewe inakuwa inanunua inanunua inanunua, sawa eh? Sasa itanunua mpaka itakapofika mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa itakuwa inasubiria mpaka mwisho wa ule mtaji ambao umeuwekeza kwenye ile token. Kwa hiyo ikishafikia hapo sasa itasubiria ile token iweze kupanda ili iweze kuuza zile lots zote mpaka kumaliza. Sasa ukichagua hii type hii ya robot kwamba stop buy and sell all lot with a profit or break even, maanake kwamba hapo unaliambia boti sasa hivi kwa lots hizi zilizokuwepo.
Acha kununua, boti lisinunue tena, bali iuze zile token nilizokuwa nazo katika profit, au irudishe tu mtaji wangu nisipate loss. Maanake break even ni ile kuto kuingia, yani haupati faida wala hasara. Ndio hiyo option hiyo hapo. Na ukija kwenye option hii hapa ya pili kwamba stop buying and sell all lot as soon as possible, manake hii sasa ndio ile option itakayokupa nini loss, kwa sababu itakayokupa hasara, kwa sababu unaliambia bot acha kununua na uza loss zote mara moja. Kwa hiyo manake kama token yako uliokuwa umeitrade ipo kwenye floating loss, ipo kwenye floating loss, kwa hiyo maana yake kwamba bot litaiuza ile vile vile bila kujali kwamba ipo kwenye profit. Kama ikiwa kwenye profit sio mbaya, kama ikiwa kwenye loss maana yake utapata, ipo kwenye floating loss utapata hasara ya dola kadhaa. Umeona eh? Sasa hizi ndo taarifa ambazo nimetaka watu wazifahamu. Umeona eh? Na hapa sasa ukirudi pale kwenye robot hapa, umeona eh? Ukija hapa kwenye robot, kwa sababu mimi sitaki kuuza, ukija hapa kwenye robot kuna namna, umeona hii njia ya kuona hizi trading robot zako ziko namna hii, hii inaitwa list, sawa, inaitwa list. Na kuna njia nyingine inaitwa tile, ambayo hii tile ukipiga hapa utaona muonekano unabadilika unakuwa hivi. Kwa hiyo hii hapa ni tile ambayo unapata pia taarifa kuhusiana na trading robot zako ambazo ziko active zinafanya kazi, umeona. Na pia hapa wanakuonyesha kwamba je, hiyo token yako ipo kwenye loss au ipo kwenye profit. Kwa mfano kama hapa EDF tukiangalia, unaona hapa ina kama tulivyoona kwamba ina loss, kwamba hizi DF 1350 ni sawa na loss 10, ambazo hizo loss 10 zimetumia jumla ya pesa ambayo imetumika hapo kununua hizo loss 10 ni dola 145.92, na sell now value ni dola ngapi? Dola 117. Kwa hiyo hapo nipo kwenye floating loss, na kama vile unavyoona hii sell now value ni rangi nyekundu, inamaanisha hiyo ni floating loss. Sijui umeelewa hapo eh? Inamaanisha kwamba hiyo ni floating loss. Kwa hiyo endapo kama nitaamua kulistop hili robot liweze kuuza, basi nitapata hasara. Maanake hasara yake utakayopata, utachukua ile total fund, yani jumla ya mtaji wote ambao umeuwekeza kwenye hii token, ukitoa na hii hapa, ndo utakuja kupata hasara utakayoipata, utakuja kujua hasara utakayoipata. Kwa hiyo hizi unazoona zote, kwa mfano kama hapa umeona eh? Spent ni kwamba kwenye Doge hapa hii nayo ipo kwenye floating loss, umeona eh? Ambayo hapa jumla ya pesa iliyotumika kununua Doge hizo hapo ni dola 41, lakini hapa sasa hivi sell value ni dola 40. Kwa hiyo maanake imeshuka kwa asilimia fulani hapo. Kwa hiyo nipo kwenye floating loss. Kwa hiyo ukitaka kujua ni loss kiasi gani, chukua hii spent value utoe na hiyo sell value. Sasa tukija kwenye token hii hapa, kwa mfano kama hii hapa ya SAR unaiona eh? Hii SAR hapo unaona iko tofauti na hizi nyingine. Hii hapa ni token ambayo nimefungua muda si mrefu, nilifungua toka juzi, na hii hapa parameter yake sijaweka infinity, nimeweka single, kwa maana ya kwamba robot ina trade inauza zile lots, baada ya hapo inajifunga yenyewe, alafu mimi naifungua tena. Sawa eh? Kwa hiyo tayari imeshafanya nini? Imeshafanya trade transaction mbili, maana yake miamala miwili. Ilinunua kwa bei ya chini ikauza, alafu ikanunua tena ikauza. Ndo kwa kufanya transaction hizo ikawa imeniingizia profit ya dola 5.6, sawa, ambazo hizo ni sawa na jumla ya asilimia za mapato 5.6, sawa eh? Na mpaka hivi sasa imenunua RSR hizo hapo 5982.2 ambazo ni sawasawa na lots moja kwa dola 100. Umeona eh? Manake zimenunua RSR hizo hapo ni sawasawa za dola 100 na sell now value mpaka hivi sasa hiyo RSR hizo RSR zilizonunuliwa za dola 100 zipo kwenye profit, imepanda kidogo, ipo kwenye profit ya dola 1.2 kwa sababu imenunua dola 100, lakini sell now value ni dola 0.01. Kwa hiyo hapo nipo kwenye profit, na ndio maana unaona hii imekuja rangi ya kijani. Hizi rangi nyekundu inamaanisha nipo kwenye floating loss. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo hata kama nitaamua kulistop hili robot, Hapa sasa hivi sito stop kwenye loss, bali nita stop kwenye profit, lakini sitaki kulistop kwa sababu nataka nimeshaweka single, kwa maana ya kwamba litajistop lenyewe automatic baada ya kufikia ile take profit, ile price ya take profit litaweza kujua. Na nikitaka kujua take profit yake ni nani gani, naweka tu hapa kwenye listi, alafu nasogea chini na kuja kuangalia hapo, umeona eh? Zile taarifa kwamba ilinunua sasa hivi hiyo position hii hapa, hizi hapa zilinunuliwa sasa hivi katika average price hiyo hapo, lakini sasa hivi market price ni hii hapa, umeona eh? Market price ni hii hapo, na ndio maana unaiona nipo kwenye profit kwa sababu umeona bei iliyonunulia ni ndogo kuliko bei iliyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo nipo kwenye profit, lakini inasubiria hili robot linasubiria kwamba hii token ifike kwenye bei hii hapa ili iweze kuuza kwenye profit ya ile asilimia ambayo nimeiset. Kwa hiyo hii ninafanya ni njia ya kufanya scalping kwenye spot market, naingiza faida na bot linajifunga lenyewe. Kwa hiyo likishafikia likiuza tu hii position lenyewe litajiswitch off automatic. Kwa hiyo maana yake mtaji wangu wote ambao umewekezwa kwenye hii token utatoka na kuweza kurudi kule kwenye trading balance kule kwenye hiyo inafanyika kwenye Binance Exchange. Kwa hiyo hii nimeitumia kwa ajili ya kuweza kuna nina mtaji ambao nimeingiza hapa, nimewekeza kwenye hii token tu ni dola 200 kamili. Umeona? Na ukitaka kujua token hii imeingiza umewekeza mtaji wa kiasi gani, utapiga sehemu hii hapa. Sawa, utapiga sehemu hii hapa. Ukishapiga itafunguka hivyo, utakuja kubofya kama unataka kufanya edit hapo, utabofya edit the robot. Sawa, ukibofya namna hiyo litafunguka. Kwa hiyo hapa utaweza kuona, utascroll chini huku juu utaona maelezo haya hapo utachana nayo, utakuja sehemu hii hapa, utakuja sehemu hii hapa maximum allocation fund, hapa ndo utaona mtaji ambao umetumika kwa ajili ya kutrade hiyo token tu ya RSI ambayo ni dola ngapi? Dola 200. Kwa hiyo manake inachukua dola 100 za kwanza inanunua kwa bei ya chini, ikipanda katika asilimia za mapato nilizoseti, na nimeseti iuze katika asilimia 3 kwa kila transaction inayofanya. Sasa yenyewe bot linachofanya haiuzi kwenye asilimia 3 kamili, umeona, bali inasubiria ifike kwenye asilimia 3 alafu ifanye pullback kidogo kama ya 0.1 sijui ile, alafu ndo inauza, kwa sababu inauza kwenye asilimia za mapato, inauza kwenye, yani take profit, ile profit ambayo imezalishwa pale ni sawasawa na kwa trade moja ilikuwa ni 2.8. Umeona 2.5. Kwa hiyo 2.8 kuzidisha mara mbili ndio maana unakuja kupata ile 5.5 ngapi. Kwa hiyo tayari transaction mbili zimeshafanyika. Kwa hiyo nimekuja kuseti tena nyingine. Kwa hiyo ikiuza hii itakuwa ya tatu, itakuja nikiseti tena nyingine itakuwa ya nne. Kwa hiyo itakuwa imefanya dili nne. Umeona? Nikipiga hapa kwenye dashboard nadhani utaweza, sio hapo kwenye robot hapa. Nikipiga hapa utakuja kuona mpaka sasa hivi hii RSI imefanya two transaction ambazo ni miamala miwili ambazo jumla ya faida za mapato ni hizo hapo. Kwa hiyo menu ndio hivyo jinsi ilivyo. Nadhani hapo nimeeleweka, nisifanye video iwe ndefu sana, lakini cha msingi ni kuweza kuelewa hizi taarifa zinazotolewa na Johnny Blockchain Robot ili uweze kujua kitu gani kinachofanyika. Nadhani wadau hapo nimeeleweka kuhusiana na hili somo. Kama umependa hili somo, basi usisahau kucomment hapo, ku like na kushare. Kwa hiyo unakuja kuona hizi token zote zinazoonyesha hiyo sell now value ipo kwenye rangi nyekundu, maanake hizi zipo kwenye nini? Kwenye floating loss, zimeshuka kidogo, umeona eh? Zimeshuka kidogo, umeona eh? Hizi zote hizi zimeshuka kidogo. Kwa hiyo hapo kama ulikuwa hujui, sasa hivi unajua. Na hii ambayo ya mwisho ambayo unaiona RSR, hii sell value nao ipo kwenye rangi ya kijani, maanake hapo sipo kwenye floating loss, bali nipo kwenye nini? Kwenye profit. Lakini inasubiria ile take profit iweze kufikiwa ili iweze kuuza kwenye ile take profit percentage ambayo inasubiriwa pale, ile price ya pale, na ikimaliza itajifunga yenyewe kwa sababu nimeweka single run, kwa maana kwamba inauza, ikishauza na jistop, mtaji unatoka, yani yake ile token inatoka kwenye zile list ya token ambazo zipo kwenye spot wallet pale ndani ya Binance, inatoka kabisa. Kwa hiyo wewe utakapokuja kuactivate tena hapa status.
Ndo utaona itaanza itanunua tena. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia kama scalping method ya kuweza kununua token yoyote kwa mtaji wowote unaotaka kuweka. Kwa hiyo ukitaka kuseti hivyo, basi nitakuelekeza jinsi gani ya kuseti njia hiyo. Nadhani hapo nimeeleweka, nawatakia siku njema, siku njema. Nitakuja kuelekeza siku jinsi ya kuseti scalping method hivyo, ili uweze kuwa unaingiza profit kila siku kubwa kubwa. Asanteni sana.